Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Shule hii, shule ya msingi Olio B, ni moja kati ya shule kongwe ndani ya kata ya Rabuor, na kwa kipekee niliona leo mkutano wangu wa kukutana na wananchi ndani ya kata kama sehemu mojawapo ya kusikiza kero na kutatua kero, na aidha yale ambayo siwezi kuyatatua ni kuyachukua kwa ajili ya kupeleka katika ngazi husika. Lakini yote hii ni kawaida yangu. Ndani ya shule hii nimekutana na changamoto nyingi, upande wa walimu na upande wa wanafunzi pamoja na miundombinu pia. Tukianza upande wa walimu, changamoto nyingi sana, vyoo kwenye nyumba za walimu zimechoka, lakini nyumba zingi hazina vyoo. Kwa vyoo havipo kabisa, kwa najisaidia katika vyoo vya ambavyo sio standard na vingine vya muda. Lakini upande wa shule majengo yamechoka, majengo mengi yameshafanywa ukarabati, lakini bado hayaleti mvuto, hata ile hali ya kujisomea mazingira kwa magumu sana, ya zamani sana, alafu ni mafupi na joto sana. Hii imepelekea hata choo ya zamani iliyokuwepo imeshadidimia na ile choo tena haiwezi kutumika. Kwa kipindi hichi ambacho shule zimefungwa, tukaona basi ni vyema tukutane na wananchi, tuwashirikishe kwanza katika hili, waelewe, watambue matatizo yaliyopo kwa ujumla, ikiwemo tatizo la choo, miundombinu ya shule, miundombinu ya madarasa, vyoo vya walimu na nyumba za walimu. Kwa hiyo binafsi nimeona kwamba swala la kuchimba choo ni swala ambalo lipo ndani ya uwezo wa wananchi, kwa sababu wananchi kuchangia ujenzi wa choo si dhambi, ipo ndani ya uwezo wao, hasa wakishirikiana na walimu, wadau wa maendeleo na sisi viongozi. Kwa hiyo naomba kwa kuwa wameshafanya jitihada ya kuchimba shimo, basi ni jukumu langu mimi kama diwani na kiongozi wao kuhakikisha kwamba hilo jengo linajengwa kabla shule hazijafunguliwa. Kwa hiyo bado wana nafasi ya kuchangia kusogeza mawe, kusogeza mchanga na huduma za maji ya kutumia eneo hilo, na mimi pia kuhakikisha kwamba vitu vyote vinavyohusu gharama za vinavyonunuliwa dukani na gharama za fundi ambazo sisi tunataka wazazi wachangie, basi vyote nitavileta na tuhakikisha kwamba tarehe 3 inapofika, shule inapofunguliwa, choo matundu 6 itakuwa imekamilika na kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo ni moja kati ya mkakati. Lakini walimu wetu pia nimewambia kwamba kuna namna bora ya kuweka miundombinu ya vyoo vya walimu. Huu mradi wa vyoo vya walimu pia ni moja kati ya harakati ambayo nilianza nazo zamani. Kwa hiyo pia wananchi wanachimba, mimi naleta mafundi kwa ajili ya kumalizia na vifaa vingine vyote viweka sawa. Kwa vyote vitawezekana. Lakini jambo zuri ambalo nimeliona hapa kwamba wananchi walio wengi hawashirikishwi. Ndio maana vitu vingi vinafika sehemu fulani vinakwama. Viongozi tulionao ngazi ya chini wana hofu ya kuitisha mikutano, hawazungumzi kweli kwenye mikutano. Lakini wananchi wanahitaji kuelezwa kweli changamoto na wapewe mikakati ya kufanikisha kwa gharama nafuu wanayoweza. Walio wengi wanafanikisha, wanaweka wananchi ni michango mikubwa sana. Kwa mfano tathmini ya ujenzi, fundi anakuambia anataka 1,100,300 kujenga boma na choo peke yake. Wakati uwezekano kujenga boma kwa 400,000, uwezekano upo. Sasa huyu ni fundi mzawa anataka 1,100,300. Wakati mafundi mwingine anajitolea wanafanya hiyo kazi chini ya 400,000. Haingii akilini. Ndio maana nasema kwamba hapana, mafundi wazawa tunapenda kuwashirikisha, lakini ni chanzo cha kuipa wananchi gharama kubwa ya kuchangia gharama za maendeleo. Kwa wananchi wanaposhirikishwa, wanashiriki kamilifu kama ambavyo kijiji cha Olio wamepokea kwa chao, wamepokea wazo hili wakiwa na matokeo chanya na imani kubwa kwanza swala hili linaenda kukamilika. Na upungufu wa gharama ambazo wameingia, nimeshawaambia kutoka milioni 10 kuja chini ya milioni 6, wamefurahia, ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo tuendeleze zoezi la kushirikisha wananchi na hasa viongozi wa chini, wahakikishe kwamba mipango ya changamoto na utatuzi wa changamoto wananchi washirikishwe na waje na mipango inayoleta unafuu kwa mwananchi tunapotatua changamoto. Tusije na mipango inayombebesha mwananchi mzigo mzito eti ndipo achakue changamoto, tutakwama sana. Hii inatoa rai sana, nataka kwamba kijiji cha Olio kuanzia sasa kwa haya ambayo nimeahidi yanafanyiwa kazi. Lakini hata shule pia madarasa yamechoka.
Nimeahidi kwamba sasa tujenge darasa moja jipya. Hatujaweka kwenye mpango wa bajeti wa serikali, lakini sisi tunataka kuanzisha ujenzi wa darasa moja kuanzia mwanzo mpaka tunamaliza, ili darasa likamilike, shule hii pia ipate darasa jipya kama shule zingine.
Juzi tumeona shule ya msingi Kagecha wananchi wameweza kulalamikia juu ya swala la kutumikisha kwa wanafunzi, na hapa pia swala limeweza kujitokeza, labda huenda ni sugu katika wilaya ya Rorya. Kauli yako wewe kama mwenyekiti wa halmashauri kwa walimu ambao wanashughulisha wanafunzi kwenye mashamba pamoja na swala zima la vibarua hususan kwenye ujenzi ambao unaendelea.
Hapa imetokea swala kwamba wanafunzi wanatumika kupalilia mashamba ya walimu. Lakini changamoto kubwa sana ni kwamba haiwezekani kama wanafunzi wanashinda njaa shuleni, alafu mahindi iliyolimwa kwenye eneo la shule ambayo ni mashamba ya walimu, wanafunzi wanaenda kupalilia, alafu hakuna mgao wanaopata kwenye chakula nyumbani kwao. Haiwezekani. Na wanafunzi kuna shughuli anazoweza kufuata mwanafunzi, kwa sababu wanafunzi walio wengi maeneo ya kijijini wanalima, wanapalilia, kama tunavyosema kwamba elimu ya kujitegemea ikiwemo na miradi ya kilimo, kuna miradi ya kilimo na miradi ya ufugaji. Wanafunzi hapo wana mifugo, wana ng'ombe wa maziwa, wana ng'ombe wa wanyama ambao ni miradi ya wanafunzi. Lakini hapa napo kuna shughuli za mashamba. Kwa hiyo utumikishaji kwenye mashamba ni swala ambalo lazima tulikemee, kwa sababu masuala muda ambao mwanafunzi anastahili kusoma yeye ipo kwenye mashamba. Lakini mashamba yenyewe sio ya kwake. Bado hanufaiki. Akienda nyumbani mzazi naye atumike matumizi kwenye mashamba. Kwa hiyo ukiangalia ufaulu unaweza kushuka kwa sababu unakosekana muda maalum wa kusoma na hata pia usikivu na umakini kupanga mapango yake ya wanafunzi. Kwa hiyo muda ambao unatija na kwa umri wa mtoto. Kuna umri ya mtoto anayeweza kupalilia, hata nyumbani anapalilia, lakini sio umri wa kumpa mtoto kazi nzito ambayo haiwezi, hata nyumbani hafanyi, anakuja kuifanya shuleni sio kwa na tija.